Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka tuzungumze na tujifunze juu ya maombi, na leo tunaenda kuangalia kwamba maombi ya kweli huzingatia haya mambo saba muhimu, kwamba maombi yale ya kweli kabisa ambayo yatakupa majawabu, yatakuconnect na Mungu, lakini pia yatakutoa level za watu wasiopata majawabu na kukuweka kwenye level ya watu ambao wanajibiwa kirahisi. Si kila maombi yanajibiwa, lakini ukiomba kulingana na mapenzi ya Mungu na ukajua kanuni za maombi utajibiwa kirahisi. Sasa maombi ya kweli lazima yazingatie haya mambo saba. Usipoyazingatia haya saba, ina maana ni kama unatwanga maji kwenye kinu. Cha kwanza kabisa, maombi yako ya kwanza lazima yawe yanazingatia kujenga urafiki na Mungu. Ukiona maombi yako yanapambana kujenga urafiki na Mungu, jua maombi hayo yatajibiwa, kwa sababu maombi ni connection, maombi ni mawasiliano kati ya muumba na muumbwa, kati ya ufalme wa dunia na ufalme wa mbingu, kati ya mwili na roho. Ina maana sisi ni mwili, lakini Yesu Kristo au Mungu wetu ni roho. Kwa hiyo roho aliyoiweka ndani yetu inaanza kuwasiliana naye kupitia maombi. Lakini kitu cha pili, maombi yanaleta heshima na asili ya tabia yake. Maombi yanaleta heshima na asili ya tabia yake. Nataka nikwambie kwamba tabia ya Mungu ni tabia ambayo ni yenye uadilifu, yenye utakatifu. Kwa hiyo maombi yako makuu lazima yawe kwa ajili ya kumtukuza yeye kulingana na sifa zake, heshima yake na tabia yake ya utakatifu, lakini pia kutunza maagano. Lakini maombi aina tatu, tuseme jambo la tatu la kuzingatia ni kwamba maombi yanasababisha heshima na uadilifu wake. Heshima na uadilifu wake. Lakini pia maombi yanawezesha imani katika neno lake. Ukisoma Waebrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini pia kwenye kitabu cha Wakorinto wale wa kwanza sura ya 13 anakuambia tunadumu katika imani, tumaini na upendo. Lakini yote kwa yote, ina maana kitu kikubwa ni upendo. Kwa hiyo kumbe imani, tumaini, upendo ni vitu ambavyo unakuta vinajengana. Sasa hapa imani juu ya neno lake utaweza kuipata. Nikiwa na maana gani? Kwamba maombi yanakutengenezea imani. Imani ni nini? Imani ni sauti ya uhakika hata kabla ya kupata uhakika. Kwa sababu siku zote imani inakuja kwa kusikia. Kusikia huja pia kwa neno. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Waefeso 6:10-20 anakuambia hivi kwamba imani ni ngao. Lakini kitu cha tano ambacho lazima ukijue kwamba huzalisha imani katika upendo. Lakini pia maombi yanazalisha imani katika upendo. Yaani kupitia upendo, ina maana unapata ujasiri, unapata uhakika kwa sababu ya mapenzi. Kwa sababu tiketi pekee ya kuingia kwenye ufalme wa mbinguni ni upendo. Moyo wako kuwa na upendo, kutohukumu watu, kutonyanyasa watu, kutowaza mabaya juu ya watu, lakini pia kuwa tayari kuwaombea watu hata wale ambao wanakuudhi. Lakini mwisho kwa mwisho kabisa, maombi siku zote huwa yanathibitisha makusudi ya Mungu, lakini pia yanamiliki ahadi za Mungu. Yaani yanathibitisha makusudi ya Mungu na kuleta sisi tuanze kumiliki ahadi za Mungu wetu. Kwa hiyo ukiweza kuyathibitisha makusudi yake na ukamiliki ahadi zake, basi ndipo utaweza kupata matokeo. Kwamba makusudi ya Mungu lazima yatangulie, lakini pia ahadi zake lazima zitimie. Nikiwa na maana gani? Ahadi ya Mungu inapatikana pale unapotimiza makusudi yake. Kwa hiyo zingatia hayo na kupa uhakika utapata matokeo. Usiache kututafuta, usiache kutuma message ya kulike, kushare, kucomment, lakini pia usiache kujitoa kwa ajili ya Injili, usiache pia kutafuta vitabu vyetu ili uweze kujifunza zaidi, kufunguliwa zaidi, kutembea katika neema, kutembea katika ukuu na kutembea katika baraka. Lakini yote kwa yote, usiache kila siku kumpenda Mungu na kumwamini Yesu Kristo kuwa ni njia Na utukufu wa maisha yako. Nakupenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.